أقسم بالله العظيم أن أحافظ على استقلال تونس وسلامة ترابها
Asilimia 72.71 zilitosha kumtangaza Ndugu Kais Saied kwa mshindi wa duru ya pili ya uchaguzi nchini Tunisia dhidi ya mpinzani wake mfanyabiashara maarufu Ndugu Nabil Karoui aliambulia patupu kwa asilimia 24 tu ya kura zilizopigwa.
دستورها وتشريعها وأن أرعى مصالحها وأن ألتزم بالولاء لها.
Ikiwa ni takriban ya mwezi mmoja tangu kushinda kwake katika uchaguzi huo, bado maswali yamebaki kuwa chungu nzima. Kutoka nchini Algeria ni naye Aziz Rashid, yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa kimataifa, na huu ulikuwa ni mtazamo wake kwa kile kilichotokea nchini Tunisia.
Naam, asante sana. Kilichotokea nchini Tunisia na kifananisha kuwa ni kama kioja, jambo ambalo ni kinyume na desturi na mazoea ya siasa katika mataifa ya Kiarabu. Na jambo hili ni kutokana na ushindi mkubwa alioupata Profesa Kais Saied Kais kama mgombea katika kinyang'anyiro cha urais katika uchaguzi wa Tunisia uliofanyika mwezi uliopita. Profesa Kais ameshinda kinyang'anyiro cha urais akiwa kama mgombea wa kujitegemea kwa asilimia 72 dhidi ya mgombea mpinzani wake bilionea Nabil Karoui katika uchaguzi huo. Kama utakumbuka, nchi ya Tunisia imefanya uchaguzi mkuu mwezi uliopita ili kujaza nafasi ya urais na nafasi za wabunge, na hili ni kutokana na kufuatia kwa kifo cha aliyekuwa rais wa nchi hiyo Beji Caid Essebsi mwezi Julai mwaka huu. Katika uchaguzi huo vyama zaidi ya 20 vilishiriki, vikiwemo vyama ambavyo vina wafuasi wakubwa na vyama vyenye vikongwe katika siasa za Tunisia, ikiwemo chama ambacho ni chama tawala cha Nidaa Tunis, chama kipya ambacho kinaungwa mkono zaidi na vijana cha Kalbu Tunis na chama cha mrengo wa Kiislamu cha Nahda na vyama vingine vidogo vidogo. Lakini pamoja na yote hayo, mgombea ambaye amesimama kwa binafsi, mgombea ambaye hakuwa na chama na wala political affiliation, ndio ameibuka kuwa mshindi kwa asilimia 72 ya kura zote katika uchaguzi wa urais. Jambo hili naweza kusema ni jambo kinyume kabisa na ada ya desturi za Kiarabu, kwa sababu kama tunavyofahamu nchi nyingi za Kiarabu zimekuwa zikitawaliwa kwa tawala za kurithi kifamilia kwa njia ya ufalme, na hili tunaweza tukawa na mifano mingi. Lakini pia nchi nyingi za Kiarabu zinatawaliwa kwa tawala za kidemokrasia ambayo inadhibitiwa zaidi na jeshi. Jeshi ndio linachukua sehemu kubwa ya maamuzi katika nchi, ingawa ipo serikali na tawala inachaguliwa kwa njia za kura na demokrasia. Na hii tunaweza tukaona mifano mikubwa ya Sudan au Misri, Algeria na hata Iraq. Hivyo jambo lililotokea nchini Tunisia la mgombea wa kujitegemea kushinda nafasi ya urais ni jambo la kustaajabisha na pengine halijawahi kutokea katika miaka karibuni katika taifa lolote la Kiarabu. Lakini pamoja na hayo, vile vile katika uchaguzi wa wabunge hakuna chama ambacho kina miliki zaidi ya asilimia 50 ya viti vya bunge. Chama ambacho kina siti nyingi au viti vingi katika bunge ni chama cha mrengo wa Kiislamu cha An-Nahda ambacho hakina zaidi ya asilimia 19 ya viti vyote vya bunge la Tunisia, kikifuatiwa na chama cha Kalbu Tunis, chama cha Tayari Tunis na vingine. Hivyo hata katika kupitisha ajenda mbalimbali, kujadili mambo mbalimbali ambayo yatakwenda bungeni, hakuna chama kitakuwa na nguvu ya kupitisha hoja hizo bila kuungwa mkono na vyama vingine. Kwa utaona siasa ya Tunisia ina political diversity, au unaweza kusema ina political inclusion. Kila watu na kila kundi linahusika kwa kiasi kikubwa katika kufanya maamuzi. Ni jambo ambalo si kawaida katika siasa za kihafidhina katika nchi za Kiarabu. Lakini kwa kuweka rekodi sawasawa, Tunisia imekuwa ni nchi ambayo ipo katika mstari wa mbele wa mabadiliko ya kisiasa, na hii ni tangu kuanzia mwaka 2011 katika vuguvugu la mabadiliko maarufu katika mataifa ya Kiarabu kama Arab Spring.
Ambalo lilipelekea mapinduzi na kubadilisha viongozi na serikali mbalimbali kwenye mataifa ya Kiarabu. Mapinduzi haya yalianza nchini Tunisia mwaka 2011, mapinduzi ya Said Bouzid ambayo yalifanikishwa kumwondoa madarakani vile vile alikuwa rais wa muda mrefu wa nchi hiyo Zain Ali bin Abidin, na baadaye mapinduzi yale yakasambaa kwenda Misri, Libya, Yemen na hata Syria. Kwa hiyo tangu wakati huo na mpaka leo bado Tunisia inaendelea kuonyesha kuwa yenyewe ipo katika mstari wa mbele na ndiyo kioo cha mabadiliko ya siasa katika nchi za Kiarabu. Lakini katika jambo jingine ambalo la kustaajabisha katika uchaguzi huu mara hii, hata wagombea wa urais ni kwa mara ya kwanza katika mataifa ya Kiarabu kuwekwa mkutano wa pamoja, munadhara kwa lugha ya Kiarabu, kuwekwa majadiliano, mazungumzo, debate ambayo ilirushwa na vituo mbalimbali vya televisheni na vya redio kwa wagombea wa urais. Ni jambo ambalo si la kawaida katika mataifa ya Kiarabu kwa wagombea wa urais kuwekwa pamoja, kujadiliana na kuweza kupeana hoja katika vituo vya televisheni, kufanya public debate ambao ni utamaduni wa siasa tumezoea kuona katika mataifa ya Magharibi. Kwa hiyo Tunisia inaendelea na inaudhihirisha ulimwengu wa Kiarabu kwa wenyewe iko mstari wa mbele katika mabadiliko ya siasa kutoka katika siasa za kihafidhina.